Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Bana, karibu kwenye trending story. Mimi naitwa Swiba Tanzania, of course. I hope uko good na unaenjoy maisha na muziki. Weekend ilikuwa ndefu vibaya mno, so wapo washikaji ambao weekend yao imekuwa vyedi, wako washikaji ambao weekend yao haijakuwa vyedi sana. Mashabiki wa Yanga big time sana kwenu. Of course, wale mashabiki wa kutokea kule Konde Gang ilikuwa vyedi sana kwao, lakini acha nikwambie tu kwamba leo imekuwa siku nyingine tunakutana hapa hapa kupiga story mimi na wewe. Wanakwambia Waswahili kwamba kama jambo lako umelikomalia basi itawezekana tu, lakini kama jambo lako umelikomalia lakini ukaamini walimwengu basi litakushinda. Lakini mwenzetu ambaye yeye alikomalia jambo lake likiweza kufika kule ambako alifikia fika. Ni maneno tu ya wahenga ambao always wao wanakuwa wanaamini kila ambacho unakiamini ndicho ambacho kitakufikisha huko ambako unatakiwa uwepo. Ni maisha inafanya. Of course, karibu kwenye show. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Moja kitu ambacho kimetrend sana for this weekend ni pamoja na Yanga kukabidhiwa ubingwa, lakini kitu ambacho kimetrend zaidi ni pamoja na Harmonize kumvalisha pete of course mpenzi wake ambaye anaitwa Kajala Masanja. Sasa kama nakumbuka vizuri ni kwamba hawa ni watu ambao always muda mrefu sana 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 walikuwa kwenye mapenzi, lakini muda mrefu hapo hapo wakaja wakagombana na kila mtu akawa anafanya mitikasi ya kwake. Haikuwazuia hiyo, kila mtu kaendelea na mahusiano yake. Ni Harmonize peke yake ambaye yeye baada ya kuachana Kajala, of course alienda kwa Brina, lakini Kajala hakuonekana kuwa na mahusiano na mshikaji yoyote ule, kitu ambacho kilipelekea watu kuuliza maswali mengi sana. Ni Harmonize pekee ambaye aliwahi kufanya interviews lakini hakuwahi kumzungumzia vibaya Kajala, lakini Kajala pekee ambaye mpaka dakika hii hakuwahi kufanya interview sehemu yoyote kwamba Harmonize yuko 1 2 3. You feel me? Of course story iko hapa ambapo yawezekana watu wengine wengi ambao walikuwa wanasubiria kama inaweza isiwezekane, lakini Harmonize na Kajala wakasema inawezekana. Yuko mtu ambaye aliamini kabisa haiwezekani, na hii ni Juma Lokole. Yeye aliamini kabisa haiwezekani, Kajala kamrudia Harmonize, lakini pia yuko Dr. Kumbuka pia ambaye alisema haiwezekani Kajala na Harmonize wakarudiana, lakini wako watu wengine ambao waliamini hivyo hivyo kwamba haiwezekani hawa watu wawili wakarudiana. Harmonize aliamini kama yeye na Kajala watarudiana tu, kwa sababu anakuambia mapenzi na watu wawili, na watu wawili hao hao ndio ambao wanajua siri ya kila mmoja mmoja katika mahusiano yao. Sasa story tunasimuliana hapa ambapo wao walivalishana pete for this weekend. Watu walienjoy sana surprise ya kutosha kutoka kwa madada ambaye ni mtoto wa Kajala Masanja pamoja na P-Funk Majani ambaye anaitwa Paula. Paula alifika kwenye of course kwenye kuvalishwa pete kwa mama yake ambaye pia yeye aliamini kwamba yeye sio mtu ambaye anapenda Harmonize awe na mama yake au vibana. Lakini kupitia Insta story ya Kajala baada ya tukio kupita, of course for this weekend, kwa sasa ubao unasomeka Taken. Of course mrembo mmoja kutokea huko ambaye ni Kajala Masanja kupitia relationship status yake yeye akiwa na Harmonize alisema bana, Taken kwa makonde mmoja hivi, ili kunasema kwenye Insta story yake ambaye asubuhi ya leo ameamka na hivyo. Hiyo ni video ambayo inaonyesha mkono ambao uko na pete ya dhahabu of course ambayo alivalishwa na Harmonize. Kumbuka tukio hilo la kuvishwa pete ya uchumba ilifanyika, ilikuwa ni Jumamosi Julai 25 of course katika hoteli ya Serena na kulipa jina la Let Lounge au vibana, huku ikihudhuriwa na watu wengi wengi, wasanii wengi, ikiwemo mwongozaji au uongozi wa Konde Gang, mkurugenzi wa TVE Francis Cesar Majizo, lakini pia Kajala Masanja bana ambaye ni boss wa Konde Gang for this amount. Of course Harmonize alisema wamepitia mengi na msanii huyo anashukuru hatua hii waliofikia. Of course nikumbushe tu mara ya kwanza Harmonize na Kajala kuweka wazi uhusiano wao of course ilikuwa ni Valentine Day mwaka 2021 ambapo walipiga picha ya pamoja wakiwa Zanzibar. You feel me? Harmonize kwenye bao yake sasa hivi pale inasoma husband and father bana. Sasa watu wakamention kumweka Paula. Paula of course ni kama haikupendezwa na kile kitu, akaambia bana, Harmonize sio lazima awe babangu mimi, ni baba yake Zuu, yeye anamuita mume wa mama yake. You feel me? Ni baadhi ya story ambazo zinatokea kwenye muziki, lakini pia kwenye industry ya game Bongo Flava na Bongo Movie. Of course kuenjoy, karibu na uendelee kusikiliza kwa kwanza kusubscribe channel yetu. Mimi naitwa Seba Tanzania. Mimi ni msimuliaji wako, mshikaji wako wa nguvu ambaye unapatikana Instagram kupitia Seba Tanzania.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele.
Like, comment, share.